Leo ni kuhusiana na timu ya taifa, Taifa Stars. Kesho inacheza mechi yake ya pili ya kirafiki dhidi ya Mongolia. Hii ni FIFA date, lakini kama nilivyokueleza mwanzo, FIFA wameamua kuweka haya mashindano ya FIFA Series hizo kuweza kutoa nafasi kwa timu za Afrika kukutana na timu za Ulaya, timu za Ulaya kukutana na Asia, Asia kukutana na Amerika Kusini. Hilo ndio lengo lao kwa ajili ya kama preparation ya World Cup, ili ukifanikiwa kufuzu kwenye World Cup usije ukaona kama ni kitu cha ajabu. Sasa timu yetu tumepoteza ule mchezo kwa bao 1-0, lakini inawezekana watu hawakuona ndani ya ule mchezo nini kilikuwepo. Waungwana, timu yetu ilicheza vizuri sana, wamecheza vizuri, wamecheza kwenye kile kiwango. Nafikiri mimi nilikuwa nasema hata kama kwenye AFCON ndio kwa wamecheza vile, basi naamini kabisa kusonga kwenye hatua ya mtoano kwa maana 16 knockouts zile isingekuwa jambo gumu. Timu yetu ilijitahidi, walifanya vizuri na tunapaswa kujivunia kwa sababu niwaambie jamani, hauwezi ukawa na timu ya vijana kama wale afu wakacheza kwa aina walivyocheza afu ukasema tumepoteza au sijui mpira tunaupenda sisi wenyewe hautupendi na kadhalika. Na naamini kwangu mimi kama timu hii itaendelea kuitwa hivi na vijana wakaendelea kuwa na mentality, basi tutakuja kuwa ni timu bora sana kwenye kuwania au kushiriki AFCON 2025 Morocco, lakini na ile 27 nyumbani. Naamini huu ndio muda wa kuendelea kuandaa hao vijana, makocha wasije wakata tamaa wala vijana wenyewe wasije wakata tamaa. Timu ilicheza kwenye kiwango bora na uliona sisi ndio tulikuwa na nafasi nyingi sana, lakini tulishindwa kuzigeuza kuwa mabao, jambo ambalo naamini walimu pamoja na vijana wenyewe watakuwa wanalifanyia kazi kuhakikisha linafanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine tuwe ni wale watu tunaopeana moyo. Inapotokea kuna jambo limetokea zuri, basi tuwaambie, ikiwa kama baya tuwaambie, lakini sio yale mazoea ya kulalamika kila siku. Maisha ni kulalamika, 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 nafikiri sio sawa sawa. Kwa hiyo tuwapongeze vijana wetu na tuwe na matarajio yale kama katika mechi dhidi ya Mongolia kutakuwa kuna marekebisho. Kwa sababu tumecheza timu kutoka Ulaya, sasa tunacheza timu kutoka Asia. Ni experience nzuri kwao na wanaweza wakaifanyia kazi mambo yakawa vizuri zaidi. Kwa hiyo tuseme tuamini, kesho tunawatakia kila la heri na naamini mambo yatakuwa mazuri. Leo ni kuhusiana na timu ya taifa, Taifa Stars. Kesho inacheza mechi yake ya pili ya kirafiki dhidi ya Mongolia. Hii ni FIFA date, lakini kama nilivyokueleza mwanzo, FIFA wameamua kuweka haya mashindano ya FIFA Series hizo kuweza kutoa nafasi kwa timu za Afrika kukutana na timu za Ulaya, timu za Ulaya kukutana na Asia, Asia kukutana na Amerika Kusini. Hilo ndio lengo lao kwa ajili ya kama preparation ya World Cup, ili ukifanikiwa kufuzu kwenye World Cup usije ukaona kama ni kitu cha ajabu. Sasa timu yetu tumepoteza ule mchezo kwa bao 1-0, lakini inawezekana watu hawakuona ndani ya ule mchezo nini kilikuwepo. Waungwana, timu yetu ilicheza vizuri sana, wamecheza vizuri, wamecheza kwenye kile kiwango. Nafikiri mimi nilikuwa nasema hata kama kwenye AFCON ndio kwa wamecheza vile, basi naamini kabisa kusonga kwenye hatua ya mtoano kwa maana 16 knockouts zile isingekuwa jambo gumu. Timu yetu ilijitahidi, walifanya vizuri na tunapaswa kujivunia kwa sababu niwaambie jamani, hauwezi ukawa na timu ya vijana kama wale afu wakacheza kwa aina walivyocheza afu ukasema tumepoteza au sijui mpira tunaupenda sisi wenyewe hautupendi na kadhalika. Na naamini kwangu mimi kama timu hii itaendelea kuitwa hivi na vijana wakaendelea kuwa na mentality, basi tutakuja kuwa ni timu bora sana kwenye kuwania au kushiriki AFCON 2025 Morocco, lakini na ile 27 nyumbani. Naamini huu ndio muda wa kuendelea kuandaa hao vijana, makocha wasije wakata tamaa wala vijana wenyewe wasije wakata tamaa. Timu ilicheza kwenye kiwango bora na uliona sisi ndio tulikuwa na nafasi nyingi sana, lakini tulishindwa kuzigeuza kuwa mabao, jambo ambalo naamini walimu pamoja na vijana wenyewe watakuwa wanalifanyia kazi kuhakikisha linafanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine tuwe ni wale watu tunaopeana moyo. Inapotokea kuna jambo limetokea zuri, basi tuwaambie, ikiwa kama baya tuwaambie, lakini sio yale mazoea ya kulalamika kila siku. Maisha ni kulalamika, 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 nafikiri sio sawa sawa. Kwa hiyo tuwapongeze vijana wetu na tuwe na matarajio yale kama katika mechi dhidi ya Mongolia kutakuwa kuna marekebisho. Kwa sababu tumecheza timu kutoka Ulaya, sasa tunacheza timu kutoka Asia. Ni experience nzuri kwao na wanaweza wakaifanyia kazi mambo yakawa vizuri zaidi. Kwa hiyo tuseme tuamini, kesho tunawatakia kila la heri na naamini mambo yatakuwa mazuri.
Leo ni kuhusiana na timu ya taifa, Taifa Stars. Kesho inacheza mechi yake ya pili ya kirafiki dhidi ya Mongolia. Hii ni FIFA date, lakini kama nilivyokueleza mwanzo, FIFA wameamua kuweka haya mashindano ya FIFA Series hizo kuweza kutoa nafasi kwa timu za Afrika kukutana na timu za Ulaya, timu za Ulaya kukutana na Asia, Asia kukutana na Amerika Kusini. Hilo ndio lengo lao kwa ajili ya kama preparation ya World Cup, ili ukifanikiwa kufuzu kwenye World Cup usije ukaona kama ni kitu cha ajabu. Sasa timu yetu tumepoteza ule mchezo kwa bao 1-0, lakini inawezekana watu hawakuona ndani ya ule mchezo nini kilikuwepo. Waungwana, timu yetu ilicheza vizuri sana, wamecheza vizuri, wamecheza kwenye kile kiwango. Nafikiri mimi nilikuwa nasema hata kama kwenye AFCON ndio kwa wamecheza vile, basi naamini kabisa kusonga kwenye hatua ya mtoano kwa maana 16 knockouts zile isingekuwa jambo gumu. Timu yetu ilijitahidi, walifanya vizuri na tunapaswa kujivunia kwa sababu niwaambie jamani, hauwezi ukawa na timu ya vijana kama wale afu wakacheza kwa aina walivyocheza afu ukasema tumepoteza au sijui mpira tunaupenda sisi wenyewe hautupendi na kadhalika. Na naamini kwangu mimi kama timu hii itaendelea kuitwa hivi na vijana wakaendelea kuwa na mentality, basi tutakuja kuwa na timu bora sana kwenye kuwania au kushiriki AFCON 2025 Morocco, lakini na ile 27 nyumbani. Naamini huu ndio muda wa kuendelea kuandaa hao vijana, makocha wasije wakakata tamaa wala vijana wenyewe wasije wakakata tamaa. Timu ilicheza kwenye kiwango bora na uliona sisi ndio tulikuwa na nafasi nyingi sana, lakini tulishindwa kuzigeuza kuwa mabao, jambo ambalo naamini walimu pamoja na vijana wenyewe watakuwa wanalifanyia kazi kuhakikisha linafanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine tuwe ni wale watu tunaopeana moyo. Inapotokea kuna jambo limetokea zuri, basi tuwaambie, ikiwa kama baya tuwaambie, lakini sio yale mazoea ya kulalamika kila siku. Maisha ni kulalamika, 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 nafikiri sio sawa sawa. Kwa hiyo tuwapongeze vijana wetu na tuwe na matarajio yale kama katika mechi dhidi ya Mongolia kutakuwa kuna marekebisho. Kwa sababu tumecheza na timu kutoka Ulaya, sasa tunacheza na timu kutoka Asia. Ni experience nzuri kwao na wanaweza wakaifanyia kazi na kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tuseme tuamini, kesho tunawatakia kila la heri na naamini mambo yatakuwa mazuri. Leo ni kuhusiana na timu ya taifa, Taifa Stars. Kesho inacheza mechi yake ya pili ya kirafiki dhidi ya Mongolia. Hii ni FIFA date, lakini kama nilivyokueleza mwanzo, FIFA wameamua kuweka haya mashindano ya FIFA Series hizo kuweza kutoa nafasi kwa timu za Afrika kukutana na timu za Ulaya, timu za Ulaya kukutana na Asia, Asia kukutana na Amerika Kusini. Hilo ndio lengo lao kwa ajili ya kama preparation ya World Cup, ili ukifanikiwa kufuzu kwenye World Cup usije ukaona kama ni kitu cha ajabu. Sasa timu yetu tumepoteza ule mchezo kwa bao 1-0, lakini inawezekana watu hawakuona ndani ya ule mchezo nini kilikuwepo. Waungwana, timu yetu ilicheza vizuri sana, wamecheza vizuri, wamecheza kwenye kile kiwango. Nafikiri mimi nilikuwa nasema hata kama kwenye AFCON ndio kwa wamecheza vile, basi naamini kabisa kusonga kwenye hatua ya mtoano kwa maana 16 knockouts zile isingekuwa jambo gumu. Timu yetu ilijitahidi, walifanya vizuri na tunapaswa kujivunia kwa sababu niwaambie jamani, hauwezi ukawa na timu ya vijana kama wale afu wakacheza kwa aina walivyocheza afu ukasema tumepoteza au sijui mpira tunaupenda sisi wenyewe hautupendi na kadhalika. Na naamini kwangu mimi kama timu hii itaendelea kuitwa hivi na vijana wakaendelea kuwa na mentality, basi tutakuja kuwa na timu bora sana kwenye kuwania au kushiriki AFCON 2025 Morocco, lakini na ile 27 nyumbani. Naamini huu ndio muda wa kuendelea kuandaa hao vijana, makocha wasije wakakata tamaa wala vijana wenyewe wasije wakakata tamaa. Timu ilicheza kwenye kiwango bora na uliona sisi ndio tulikuwa na nafasi nyingi sana, lakini tulishindwa kuzigeuza kuwa mabao, jambo ambalo naamini walimu pamoja na vijana wenyewe watakuwa wanalifanyia kazi kuhakikisha linafanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine tuwe ni wale watu tunaopeana moyo. Inapotokea kuna jambo limetokea zuri, basi tuwaambie, ikiwa kama baya tuwaambie, lakini sio yale mazoea ya kulalamika kila siku. Maisha ni kulalamika, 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 nafikiri sio sawa sawa. Kwa hiyo tuwapongeze vijana wetu na tuwe na matarajio yale kama katika mechi dhidi ya Mongolia kutakuwa kuna marekebisho. Kwa sababu tumecheza na timu kutoka Ulaya, sasa tunacheza na timu kutoka Asia. Ni experience nzuri kwao na wanaweza wakaifanyia kazi na kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tuseme tuamini, kesho tunawatakia kila la heri na naamini mambo yatakuwa mazuri.